Klabu ya Singida Fountain Gate imethibitisha kupokea ofa ya Simba juu ya kuhitaji huduma ya mlinzi wake Dickson Kibabage. Ishu iko hivi. Ishu ya Dickson Kibabage ni kweli Simba wameutafuta uongozi na kuonesha nia ya kutaka saini yake. Bado ni mapema sana kuzungumzia, lakini nathibitisha ni kweli jambo hili lipo na sio dhambi kuwepo. Hakuna mwafaka uliofikiwa bado. Kama kutakuwa na lolote, klabu itatoa taarifa. Hussein Masoza, ofisa habari wa Singida Fountain Gate. Ikumbuke kwamba Dickson Kibabage alikuwa ni mchezaji wa Yanga, lakini baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Singida Fountain Gate ambapo aliweza kumudu pale mpaka sasa yupo pale Singida, na ndio maana Simba wameweza kutoa ofa kwenye klabu hiyo ya Singida Fountain Gate. Lakini Simba wanataka huduma ya mlinzi huyo ambapo itakuja kuwa ni mbadala wa mshambuliaji wa mlinzi mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe ambaye kwa muda sasa muda wake unaelekea ukingoni kunako klabu ya Simba na kuonyesha kwamba huenda muda wote anaweza kastaafu kwenye ile game la Bongo, kwenye ile game la mpira. Kwa hiyo kama Dickson Kibabage anaweza kupata ofa hiyo, basi itakuwa ni doo kwa Simba, kwani kijana bado ni mdogo sana na hivyo anaweza kaitumikia Simba kwa muda mrefu kama ambavyo imekuwa kwa Zimbwe Junior ambaye naye ameweza kuitumikia Simba kwa muda mrefu na kuipa mafanikio kibao ikiwemo kuingia robo fainali zaidi ya mara tano, huku akiwa ameingia robo fainali mara nne klabu bingwa na robo fainali mara moja shirikisho. Hivyo tutegemee lolote kwa sasa, lakini kwa maelezo ya ofisa habari ambaye anajulikana kama Hussein Masanza, basi anasema kama kuna lolote basi tutaarifiwa, na kwa kuwa jambo likuwepo sio dhambi, basi tutegemee muda wote jambo hilo kutokea kunako kwenye mpira wetu wa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia chaneli yetu.